Kutoka nchini Kenya, kiongozi wa Azimio la Umoja Raila Odinga ametoa wito wa kusitishwa mara moja kwa mauaji na kuwaumiza waandamanaji wanaopinga mswada wa sheria ya fedha wa mwaka 2024, huku akiitaka serikali ya Kenya iondoe mswada huo na ikubali kuanza mazungumzo mara moja ya kutafuta njia ya kutuliza ghasia. Kwa mujibu wa kituo cha televisheni cha KTN, Raila Odinga pia ameziomba jumuiya za kimataifa kuingilia kati yanayoendelea Kenya ili kurejesha amani na kuokoa maisha ya watu. Ikiwa ni wiki mbili tangu maandamano ya Gen Z ya kupinga mswada wa sheria ya fedha yaanze, Rais wa Kenya William Ruto amesema kwa sasa anaangalia zaidi usalama wa Kenya, hivyo ameliagiza jeshi la ulinzi KDF kuingilia kati katika kutuliza amani. Kauli ya Rais Ruto aliyoitoa usiku huu akilihutubia taifa la Kenya inashindilia msumari katika kile alichokisema awali waziri wa ulinzi wa nchi hiyo Aden Duale. Jeshi la ulinzi KDF tumeliagiza kuingilia kati na kuwasaidia polisi katika kutuliza amani wakati huu wa dharura, amesema Duale. Akilihutubia taifa hilo usiku, Rais Ruto amesema, nimeongeza vikosi vya usalama ili kukabiliana na viashiria vinavyohatarisha amani ya nchi yetu. Kwenye hotuba yake, Rais Ruto amesema waandamanaji wa Kenya wanaopinga mswada wa sheria ya fedha walikuwa na viashiria vya kiuhalifu. Na vishukuru vyombo vya ulinzi na usalama kwa kazi walioifanya leo ya kulinda amani. Sio sawa wahalifu kujifanya waandamanaji wa amani. Tutamaliza jambo hilo bila kuleta madhara, amesema Rais Ruto. Hii ni kutoka huko kwa majirani zetu nchini Kenya kufuatia maandamano ambayo yamedumu kwa takriban wiki mbili hadi hivi sasa, maandamano yanayopinga mswada wa sheria ya fedha ya mwaka 2024 ambayo kimsingi wananchi wanadai kwamba yanakandamiza na yanaleta zaidi maisha kuwa ghali na mfumuko wa bei pamoja na kupanda kwa gharama ya maisha kutoka kwa wananchi huko nchini Kenya. Nini maoni yako kufuatia hichi ambacho Raila Odinga ameshauri serikali ya nchi ya Kenya, lakini pia kwa kile ambacho amekitaka kutoka kwa wahisani pamoja na jumuiya za kimataifa katika kile ambacho anakiomba kwamba jumuiya za kimataifa kuingilia kati yanayoendelea Kenya ili kurejesha amani na kuokoa maisha ya watu. Lakini pia maoni yako ni nini hasa kwa hichi ambacho amekizungumza Rais Ruto kufuatia ile hotuba ambayo ameifanya usiku huu kwa kile ambacho kinaendelea katika taifa hilo la Kenya, kwamba ameongeza vikosi vya usalama ili kukabiliana na viashiria vinavyohatarisha amani nchini Kenya? Tuandikie maoni yako hapo kwenye comments. Hizi ni updates ambazo zinakujia kutoka hapa VOT Media. Nikusihi uweze kusubscribe YouTube channel yetu kwa ajili ya kupata taarifa nyingi zaidi. Mimi ni Mosha Prasta. Endelea pia kutufuatilia Instagram na X kwa jina la VOT_media, pale Facebook ni VOT Media TZ, TikTok pia tunapatikana kwa jina la VOT Media. Tunapewa nguvu na Happy Madini ambao wako Mwanza mjini na wamejikita zaidi katika kuuza bidhaa mbalimbali ambazo zinaweza zikaongeza thamani ya muonekano wako. Bye bye.
Wale watanashati na masista du, brother and sisters, karibu kwa Happy Madini Mwanza. Sisi tunauza vitu mbalimbali kama vile saa original za kike na za kiume. Tuna smartwatch za kisasa na zile kutoka brandi kubwa duniani, bracelets, pochi na mikoba original, pete, hereni za watoto na za watu wazima, cheni utakazozivaa mahali popote, bangili, mawigi original na viatu vya kike. Duka letu la Happy Madini linapatikana New Mwanza Hoteli karibu na ukumbi wa harusi. Tunatuma popote ndani na nje ya mkoa wa Mwanza. Kwa maelezo zaidi tupigie kupitia simu namba 0687729389. Happy Madini Mwanza, the home of original products.